Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amepandisha, na mwandishi wetu Siraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Devota Kamuzora, mwendesha mashtaka wa serikali Bwana Haruna Matigani ametaja mashtaka yanayomkabili Mheshimiwa Mbowe kuwa ni kukusanyika bila kibali na kukataa kutii amri halali ya polisi ya kuwataka watawanyike kwenye mkusanyiko huo. Hata hivyo, Mheshimiwa Mbowe ambaye amekuwa mshtakiwa wa 28 katika kesi hiyo iliyopangwa kutajwa tena tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2011, baada ya kukataa mashtaka yote mawili na kuachiwa huru kwa dhamana, amezungumza na waandishi wa habari na kuelezea baadhi ya mambo waliokubaliana na jeshi la polisi, likiwemo la kusitisha maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika.
Lakini hatutajali kuzungumza. Kwa hiyo hatukatai mwito wa kuzungumza. Tumekubali kusitisha maandamano nchi nzima leo ili tukae tuzungumze. Sasa kama nao watapuuza kama wenzao, tukija kuamua tunaingia barabarani tunaandamana kuonyesha kilio chetu, wasitulalamikie ni kwamba wametupuuza, wametudharau.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mbowe pia ameelezea msimamo wa chama hicho kama makubaliano waliokubaliana hayatafanyiwa kazi.
Hatuzungumzii tatizo la Arusha pekee, kwa sababu nchi nzima kuna kilio cha wanachadema, nchi nzima kuna uonevu wa wabunge wa Chadema, nchi nzima kuna manyanyaso kawaida wa Chadema. Hebu tuzungumze ili tatizo ni nini, tuweze kueleza kilio chetu, malalamiko yetu, alafu wao watumie sistemu yao ya jeshi kutafuta namna ya kupata ufumbuzi.
Kushtakiwa kwa mwenyekiti huyo Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake 27 akiwemo katibu wa chama hicho Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa kumekuja baada ya viongozi hao kufanya mkutano wao wa hadhara katika uwanja wa National Milling hapa jijini Arusha na kuamua kukesha usiku kucha wakifanya mkutano huo kwa madai kuwa wanashinikiza kutolewa gerezani kwa mbunge wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Godbless Lema anayedaiwa kushtakiwa kwa makosa mbalimbali na kukataa dhamana. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Wachimbaji wadogo wadogo wa madini ya dhahabu katika machimbo ya Taru kwenye kijiji cha Sambaru, Singida vijijini, wamemwomba Rais Jakaya Kikwete inayofanya utafiti wa madini hayo katika kijiji cha Sambaru. Mwandishi wetu Elisante Mkumbo anayo taarifa zaidi.
Wachimbaji hao wamesema wao wamekuwa wakichimba madini ya dhahabu katika eneo hilo tokea mwaka 2004 kabla hata kampuni ya Shanta Mine haijaanza utafiti. Lakini cha kushangaza, hivi karibuni mkuu wa wilaya Singida Bwana Pasco Kulwa Mabiti alifika katika eneo hilo huku akiwa na askari polisi na kuwataka waondoke kwa muda wa siku mbili.
Wakina mama na sisi ni wazawa hapa. Tokeni msichimbe, tokeni msichimbe, tuende wapi? Na sisi ndio wazaliwa wa hapa. Migodi yetu hii ambayo sisi tumeianzisha sisi wenyewe.
Ninataka niseme hivi kwa machungu makubwa, kwa sababu sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, na wale ambao wameletwa kama tuseme kama wawekezaji wanaonekana ni wakubwa kuliko watu wazawa wa nchi hii.
Sasa tunapotolewa sisi wakina mama tufanye nini na hawa vijana wafanye nini? Na ukizingatia hawa ndio vijana wanaoilinda nchi yetu, ukizingatia wakina mama ni jeshi kubwa, tunainua hata ule uchaguzi unapofika, yaani wanatutegemea asilimia kubwa.
Kamishna msaidizi wa madini kanda ya kati Bwana Manase Mbasha alipohojiwa na ITV kuhusu swala la uchimbaji wadogo wadogo wa Taru, amesema kampuni ya Shanta Mine ina maeneo makubwa na leseni ya utafiti wa madini iliyoisha mwezi Oktoba, lakini kampuni hiyo ilishaomba kibali cha kuchimba madini hayo tokea mwaka 2010. Kwa hiyo wachimbaji hao wanatakiwa kumpisha mwekezaji kwa ajili ya utafiti na uchimbaji.
Kwa sasa ninasema kwamba lile eneo wanalotakiwa wapishe au ambao tayari wameshaondolewa wapishe ni eneo la maombi ya leseni ya uchimbaji, lakini awali unaanza na Utafiti kwanza.
Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Taru katika kata ya Mang'onyi, halmashauri ya wilaya ya Singida, Bwana Emmanuel Sawa amesema pamoja na kufungua kesi mahakamani kupinga kufukuzwa kwao hapo kama wazawa wa eneo hilo, lakini bado wanaiomba serikali na watetezi wa haki za binadamu kuangalia swala hilo ili haki itendeke.
Kilio changu kwa serikali, tumefungua kesi mahakamani. Ninaomba watetezi wote wa haki za binadamu walioko mahali kote watuunge mkono. Hata serikali yetu kama kweli ina imani na wananchi wake, wang'anya mahali penye riziki.
Ripoti kutoka katika kitongoji hichi cha Taru, kijiji cha Sambaru, Alisante Mkumbo.
Hadi.